Swahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Beni kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kwanza nikupatie utabiri wa hali ya hewa.
Oasis, la météo.
Hivi ndivyo utabiri wa hali ya hewa unavyoonekana Jumanne hii Oktoba 29, 2024 katika mji wa Beni. Jua huchomoza saa 11 dakika 42 asubuhi na kutua saa 11 dakika 48 magharibi. Joto la juu zaidi litasikika kwa nyuzi 28 za Celsius na kiwango cha chini kitakuwa cha nyuzi 18 za Celsius. Upepo unaovuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa asubuhi moja kwa moja kutoka mashariki na kwa saa kasi ile ile mchana kutoka kusini. Leo anga itakuwa na mawingu ikifuatana na ngurumo na mvua. Utabiri wa hali ya hewa unatabiri uwezekano wa mvua kunyesha kati ya asilimia 30 na 50. Muhtasari wa habari. Visa 18 vya mauaji pamoja na visa vingine 33 vya wizi wa nyumba za wakazi ulirekodiwa katika muda wa mwezi mmoja katika eneo la Nyiragongo huko Kivu Kaskazini. Takwimu hizi zilitolewa Jumatatu na Tiriga Sisiro, mtendaji wa mashirika ya kiraia ya ndani. Na kutoweza kushiriki katika kazi za pamoja za kijamii ama salongo ni swala ambalo linafanya kwamba manisipa Mulekera iwe chakavu sana. Ni matamshi ya mnyambaro wa manisipa hiyo alivyokuwa akilalamikia wakazi kuanzisha na kuweza kupongeza huduma hizi na kuweza kushirikiana sambamba na watu ambao hufanya kazi hizi. Kwa muda hali chafu na kutawaliwa kwa kazi za kijamii ndivyo tulivyozungumza kwamba inakuwa ni chanjo ya hatua hizi. Na mwigizaji wa siasa wa Beni Muyisa Jumatatu hii Oktoba 28 kumrazi 2024, Katsuva Bruno alileta chakula kwa wafungwa wa gereza kuu la Kangbayi ili kuweza kunufaika na kitendo hiki cha ufadhili. Msikilizaji, hizo tu ni baadhi ya vichwa vya habari pamoja na mengine mengi ambayo tumekuandalia katika matangazo haya. Ambatana nasi hadi tamati. Ifuatayo ndio habari kamili. Mimi ni Ahadi Wavisika nikikusomea habari hizi. Fundungo mitambo ni Shadraki Mbafu Moja. Jumika nasi na kujiunga nasi katika udondozi wa habari kamili. Karibu. Beni. Kwa muda hali chakafu na kukataliwa kwa wakazi za kijamii na baadhi ya wakazi kumezingatiwa katika mtaa wa Mulekera ni katika mji wa Beni. Haya ni angalizo la mnyambara wa manisipa hii wakati wa gwaride la kila wiki ama mkutano wa kila wiki unalofanyika Jumatatu Oktoba 28, 2024. Mamlaka ya manisipa kwa ajili ya hafla hiyo inatoa wito kwa wananchi wake na hasa wafanyabiashara kufanya usafi wa mazingira wanayouza bidhaa ili kuokoa idadi ya watu kutokana na magonjwa kadhaa ambao husababishwa na uharibifu wa uchafu kali. Beni. Mwigizaji wa siasa za Beni Muyisa aliweza kuzungumza Jumatatu hii Oktoba 28, 2024 na Katsuva Bruno alileta chakula kwa wafungwa wa gereza kuu la Kangbayi. Mwana huyu wa Beni anasema alitekeleza kitendo hiki kwa kiasi fulani kupunguza mahitaji ya kimsingi ya watu hawa wanaokinzana na sheria. Katsuva Muyisa Bruno alitumia fursa hii kuwataka wafungwa hawa kubadili tabia zao. Pia anawaomba wakazi wa Beni kuwa na moyo chanya kwa kuunga mkono maono ya vijana. Butembo. Wakati mji wa Butembo lilipotarajiwa kurejeshwa kwa madarasa katika shule zote za msingi za umma Jumatatu hii Oktoba 28, 2024, walimu ambao ni wanachama wa SYECO wameimarisha harakati zao za mgomo kwa mara ya 11. Kuongeza muda huu wa 10 wa vuguvugu la mgomo wa walimu ni kinyume na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa muungano wa walimu wa jimbo la elimu la Kivu Kaskazini ya pili kusitisha mgomo Jumapili Oktoba 27, 2024. Goma. Kwanza kwa mwaka wa shule kulianza Jumatatu hii katika shule fulani za msingi za umma huko Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini. Marejeo haya yanakuja miezi miwili baada ya kusimamishwa kwa weekend iliyopita kwa mgomo uliotangazwa na walimu tangu kufunguliwa Kwa mwaka wa shule wa 2024-2025. Kwa mujibu wa Sophie Valinande, msemaji wa chama cha walimu wa shule za msingi za umma katika ngazi ya mkoa, kwa siku hii ya kwanza kurejea shuleni kulikadiriwa kwa asilimia 60. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Oasis Congo FM TV ambayo inatangaza moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Beni, kupitia masafa marefu ya FM kwenye mita bendi 89.5. Kumbuka msikilizaji, matangazo haya pia yanasikika popote duniani huku ukitembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd. Matangazo haya pia yanakujia mbashara kupitia channel yetu ya YouTube Oasis Congo FM TV pamoja na ukurasa wetu mbalimbali kwenye mitandao za kijamii sambamba na Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X. Na msikilizaji, wewe waandike Oasis Congo FM TV na matangazo hayo utapata mbashara. Uko nami Ahadi wa Visika. Nyiragongo. Jumla ya kesi 18 za mauaji zilirekodiwa katika muda wa mwezi mmoja pekee katika eneo la Nyiragongo la Kivu Kaskazini. Takwimu hizi zilitolewa Jumatatu na Tiriga Sisiro, katibu mtendaji wa mashirika ya kiraia katika eneo hilo. Kulingana naye, kando na visa vya mauaji, visa 33 vya wizi wa nyumba za wakazi vilirekodiwa kwa mwezi wa Oktoba pekee. Tiriga Sisiro, mtendaji wa muundo huu wa raia ambao unalaani visa vinavyo kithiri vya ukosefu wa usalama katika eneo hili la mkoa, anaomba ushiriki wa haraka wa mamlaka husika ili kukomesha mfululizo huu wa ukosefu wa usalama unaoratibiwa na wanaodaiwa kuwa majambazi. Bado katika sehemu hii, baadhi ya wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliuawa katika haki ya wananchi usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu Oktoba 28 ni katika kijiji cha Bungamba katika eneo la Nyiragongo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kulingana na Tiriga Sisiro, afisa wa mashirika ya kiraia kwenye hali hii, anathibitisha habari hii ni nahodha wa vikosi vya watiifu ambaye alichukuliwa kimakosa kuwa mwizi, ingawa huku ni kwamba ingawa huyu alikuwa kwenye misheni ya kawaida ya huduma. Asasi za kiraia ambazo zinalaani kesi hii ya haki maarufu katika manisipa yake zinawaomba wakazi wa kila wakati kupeleka mtu yeyote anayekamatwa kwenye idara maalumu na mamlaka za kijeshi ili kuanza uchunguzi ili kuwapata wahusika wa kitendo hiki ambacho kinakwenda kinyume na sheria. Sheria inafaa kukumbuka kuwa kesi za haki maarufu zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo la Nyiragongo na katika mji wa Goma. Ituri. Jumuiya mpya ya kiraia ya Kongo katika eneo la Irumu na Iuga inaunga mkono hatua za mamlaka ya eneo yenye lengo la kuwaondoa wazalendo kutoka kijiji cha Mugamba katika kikundi cha Bakupul katika eneo la chifu la Walese Vonkutu. Makamu wake wa kwanza wa rais Meshake Mutuka, ambaye alizungumza na waandishi wa habari Jumatatu Oktoba 28, 2024, anatoa wito kwa wakazi wa mtaa huu na wa eneo la Irumu kuwa ujumla kutulia. Yupo kwenye kipaza sauti cha Gabriel Ekambu Ilomba.
Kwa kuunga wakuu viongozi ya mtaa ya Irumu kwa kuona wazalendo wenye kupatikana kumji ya Mungambo kwa usultani ya Walese Vonkutu, inaomba warudie mahali walipotoka. Tunaomba na watoto ya Irumu wabaki kwa makini, kwani wakuu viongozi ya serikali wanafuatilia hii maneno mpaka na jibu itapatikana, na vijana wa kujiita wazalendo watarudi mahali walipotoka. Tunaomba na wakuu viongozi ya makabila zinazopatikana katika mtaa ya Irumu, tusiseme hii kikundi ni ya kabila fulani au yengine, kwani tusianguke mumtego ya adui.
Barabara kabisa msikilizaji, itakuwa ndo mwisho kabisa wa matangazo haya. Nikushukuru ulijiunga nami toka mwanzo hadi tamati. Kwa niaba ya wote walioshiriki ili kufanikisha matangazo haya, mimi jina langu ni Ahadi wa Visika, Funongo mitambo alikuwa ni Shadrack Mbafu moja. Hadi wakati mwingine na mara nyingine, kwaherini.
Mpendwa msikilizaji, tunakushukuru kwa kuweza kusikiliza habari zetu. Unaweza kuzisikiliza mara tena kwa kutembelea tovuti yetu www.radiooasis.cd.